Chama TRAMPA, zingatieni ile misingi ya kuanzishwa kwa chama chetu cha TRAMPA. Hiki ni chombo kinachowakilisha taaluma kwenye taasisi mbalimbali nchini na wala sio chama cha kisiasa, na hivyo tunataka mfanye mambo yenu kitaaluma kabisa, kama ambavyo alivyoasa kiongozi wetu, mzee wetu, mzee mlezi, Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, ambaye anataka kuona TRAMPA ikiendelea vizuri zaidi. Tatu, tuendelee kuzingatia miiko ya kazi, hususan utunzaji na matumizi sahihi na usalama wa kumbukumbu na nyaraka katika utumishi wa umma. Lakini pia hakikisheni mnadhibiti matukio yanayokiuka taratibu, yakiwemo yale ambayo yanagusa gusa sana mifumo yetu kwa kutumia mifumo rasmi zaidi katika kusafirisha na kutuma nyaraka badala ya kutumia mifumo isiyokuwa rasmi. Lakini pia tudhibiti utupaji hovyo wa nyaraka na kusababisha kutupwa kwa nyaraka zisizo rasmi, tukakuta zinafungiwa bidhaa huko pembeni kwenye masoko yetu, na nyaraka nyingine tukaacha zinazagaa na zinaenda kwenye mikono isiyokuwa salama. Lakini pia majalada yetu na nyaraka zinapopelekwa kwa wahusika zihifadhiwe, zisionekane na watu ambao wahusiki. Hili ni jambo muhimu sana. Kwa mfano, niliwaambia hapa kwamba juzi nilikuwa na chama cha madereva wa serikali, nilizungumzia swala la utunzaji wa siri ndani ya serikali. Na nyie kwenye miiko yenu na viapo vyenu ni kutunza siri, zingatieni hilo. Ofisi zenu zina siri nyingi kabisa, na mnajua serikali ina mambo mengi, lakini mjitahidi yote yakae vifuani, yasitoke nje. Hata kama utakuwa kwenye eneo la ushawishi, unapata Kilimanjaro moja mbili, ukaanza kuuliza maswali, jaribu tu hilo liweke moyoni. Sema mengine, lakini hilo la serikali liweke moyoni. Kwa hiyo nirudie kuwasisitiza na nyie TRAMPA, muwe watunza siri za serikali. Mambo ya ndani ya serikali hayapaswi kuzungumzwa popote nje ya mifumo yetu ya serikali, na mimi sina mashaka na nyie.
Katika kushughulikia changamoto za kiutumishi kwa kada hii, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora imekamilisha zoezi la kuisha muundo wa maendeleo ya utumishi wa kada ya watunza kumbukumbu na nyaraka, na muundo ulianza kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2023. Aidha, katika kushughulikia uhaba wa watumishi wa kada hii ndani ya utumishi wa umma, serikali ilitoa nafasi 443 za ajira mpya kwa kada ya watunza kumbukumbu na nyaraka katika mwaka wa fedha 2023 2022 2023. Aidha, katika mwaka wa 2023 2024 serikali imeidhinisha jumla ya nafasi 930 za ajira mpya kwa kada ya watunza kumbukumbu na nyaraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kutambua mchango wa kada hii katika ustawi wa utumishi wa umma, jumla ya watunza kumbukumbu 649 waliokasimiwa katika ikama na bajeti ya mwaka 2023 2022 2023 wamekishapandishwa vyeo. Na hii, Mheshimiwa Rais, imetokana na uamuzi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kuridhia muundo mpya wa kada hii.
Ninayo furaha kubwa kukuambia kwamba unaweza ukaona usoni tumefurahi, lakini mioyo yetu imefurahi zaidi. Tunachoweza kufanya ni dua njema, kuiombea serikali ya awamu hii, kukuombea wewe, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muweze kufanya kazi njema kwa weledi, kuendelea kulinda maslahi yetu, na kwa hakika tutafika mbali sana kama kumbukumbu zitaendelea kuthaminiwa na kujaliwa kwa ukubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru serikali kwa kusimama na kada yetu kwa kiwango kikubwa sana. Aidha, kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa yeye ni mtunza kumbukumbu namba 1 imeamsha ari kubwa sana kwa watunza kumbukumbu kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi wa hali ya juu, kwani wametambua kuwa serikali yetu ni sikivu na inatambua kazi na mchango unaotolewa na kada hii katika kurahisisha upatikanaji wa nyaraka na kumbukumbu ili kuimarisha uwajibikaji, uwazi na utawala bora. Kwa hali hiyo, wanaTRAMPA tunaahidi kuendelea kutunza siri kwa ukubwa, kulinda miiko ya kazi yetu kitaaluma, na tutatekeleza maagizo yote ya serikali, na tunakuahidi TRAMPA tuko tayari kusimamia weledi.